Ambao wanaenda kuchukua fomu na kuzirudisha, na baada ya hapo tunaamini kwamba tarehe 27 tunatoa kura za ndio kwa wingi mliojitokeza wana CCM na wananchi wote, tunaamini kwamba tunatosha. Buliba oye!
Majina yangu naitwa Mheshimiwa Victoria Gerald Mapesa, ni diwani viti maalum tarafa ya Nchugu, ninayeishi katika kata ya Sirari. Nina furaha kubwa sana kwa siku ya leo tukiwa hapa kwa ajili ya zoezi la kuchukua fomu kwa ajili ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Tunakuja kutetea nafasi ambazo wenye viti wetu walikuwa nazo. Sisi hatugombei, bali tunakuja kutetea. Kwa mwendo huu, kwa wingi wa watu hawa, nafikiri salamu imewaendea. Bila shaka niseme ushindi tunao, ni sisi wenyewe tuweze kuungana. Sirari oye!
Dishi hapa ndio umefika kijiji cha Buliba, lakini ni tuko Sirari. Nadhani salamu zao umeziona. Hatutakuwa na mengi sana, lakini wao wanajua.
Nyangi Barnabas Rubale ni kijana ninayegombea nafasi hii ya wenyekiti wa kijiji au mtaa. Hakika leo ilikuwa ni siku ya kwenda kufuata fomu na tumeshakabidhiwa fomu kupitia Chama cha Mapinduzi, chama tawala cha nchi hii. Kwa ndugu zangu wananchi wa kanisani, nimewaahidi mambo nitakwenda kutekeleza endapo nitakuwa mwenyekiti wa kijiji. Jambo la kwanza ni swala la miundombinu. Miundombinu ya kijiji chetu imekuwa ikisuasua, lakini nawahakikishia kwamba tutaenda kutengeneza miundombinu ambayo ni safi na salama kwa wananchi wote. Vile vile kuna swala ambalo ukiangalia kata yetu ya Sirari ina vijiji vinne. Kijiji chetu cha Kanisani hakika hakina kipaumbele chochote kile ambacho tunasema labda ni zahanati, shule haina. Lakini mimi naamini kwamba ninapoenda kuwa mwenyekiti ninaenda kuanza vuguvugu la kwenda kuhakikisha kwamba angalau tunapata hata zahanati kwenye kijiji chetu.
Kanisani oye! Nyangi Rubale oye! Ndugu zangu wajumbe wote wa serikali ya kijiji pamoja na mwenyekiti na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wagombea wote, tunawatakia kila la heri. Lakini tumejipanga kushika kijiji hichi kwa hali na mali na tukishirikiana kwa pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote. CCM oye! Tumechagua vizuri na tunamaliza vizuri. Nyangi Rubale oye!
Kwa majina anaitwa Boniface Lawrence Nyabrangeti. Siku ya leo tumekuja kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea halmashauri, ujumbe wa halmashauri ya kijiji cha Mpakani, na ahadi yetu tutashirikiana na mwenyekiti katika kusukuma gurudumu la kuleta maendeleo katika kijiji chetu.
Chama cha Mapinduzi. Kwa majina yangu ni Juma Chacha Mahiri, ni mwenyekiti wa tawi hili la Mpakani. Sisi kama sisi, kwa mafuriko ya wanachama waliojitokeza kwenye tawi hili ni kwa ajili ya mambo mazuri ambayo yamefanyika kuanzia kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu Mwita Mwikwabe Waitara na diwani wetu Amos Sagara Nyabiki. Ndio maana mafuriko haya wanachama tuko hapa kuhakikisha kwamba kazi inaendelea chini ya Mama Samia. CCM oye!
Naitwa Erasto Benjamin ali maarufu Bobu, ni mkazi wa kitongoji cha Mlimani City, kijiji cha Sokoni. Nimechukua fursa hii kugombea nafasi hii ya kijiji cha Sokoni kuwa mwenyekiti wa kijiji cha Sokoni ili niweze kuwatumikia wananchi wa kijiji cha Sokoni kwa haki na kuwapa ulinzi na usalama na kusimamia maendeleo ya kijiji cha Sokoni kwa ujumla.
Leo tulikuwa na uchukuzi wa fomu ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenye ofisi ya kata. Tunachoahidi wananchi watuunge mkono kwenye zoezi hili la upigaji kura tarehe 27 mwezi wa 11.
Kwa jina naitwa Christina Moronya, katibu wa UWT kata ya Sirari. Leo ni siku ya furaha sana kwetu sisi wana CCM kwa sababu tumeenda kuchukua fomu za serikali kugombea nafasi za uongozi. Tunafurahi na tunawahakikishia wananchi tutashinda. Tunaomba watupe ushirikiano Watupe kura zao na sisi tutawalipa maendeleo.
Nasoro Ramadhani ni mjumbe wa serikali ya kijiji cha Kanisani, kata ya Sirari. Mimi ninaomba tu ushauri wangu ni kwamba tukipigie chama hiki kura kwa wingi nchi nzima, kila mmoja achukue kura yake apigie Chama cha Mapinduzi bila kuogopa wala kuhofu, na tunaomba ulinzi wa kutosha katika kata yetu ya Sirari pamoja na sehemu mbalimbali ambazo watu wamejaza fomu walindwe na waweze kugombea kiti hiki. Kwa hiyo naombeni sana, mimi nikiwa kiongozi na kama kiongozi wa dini ya Kiislamu nimesimama hapa katika mji huu wa Sirari, kata hii ya Sirari, ninaomba amani na naomba utulivu.
Kwa majina ninaitwa Robi Samuel Chongole, ndiye mwenyekiti wa CCM tawi la Sokoni. Ninaamini kabisa kwa siku ya leo imetoa hisia au imetoa hisia kwamba sisi tunaenda kushinda, kwa sababu mshindi tuliotoa au mgombea wetu tuliyemtoa tuna imani naye. Kwa sababu mgombea wa Chadema anabeba mikoba, anasumbua wamama, yani ni muombaomba. Kwa hiyo hatuwezi tukapeleka ombaomba kwa ajili ya kwenda kuwaongoza wananchi. Hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mgombea wangu njoo. CCM oye! Chama cha Mapinduzi! Wabuju! Wabuju! CCM!
Naitwa Julius Juliano Mwita maarufu Mwita Sabere. Ni mwenyekiti niliyoongoza miaka 5, lakini kwa raundi pia nimetia nia na chama kimeweza kunipa ridhaa ya kuwa mgombea naenda kuwakilisha kitongoji cha Bondeni, moja ya kitongoji kinachounda kijiji cha Mpakani. Rai yangu leo ilikuwa ni zoezi la kuchukua fomu, lakini pia tarehe 1 itakuwa ni zoezi la kurudisha fomu. Rai yangu kwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Sirari, naamini kwamba wakati tulipokuwa tukiwa kwenye mchuano wa kura za maoni makundi yalikuwepo, lakini rai yangu kwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Sirari ni kuwaomba kuvunja makundi. Tunaamini kwamba ushindi wetu upo nje nje. Kwa hiyo naamini kwamba wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi tukishikamana, tunaamini kwamba tunaenda kushinda. Tuna imani na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu ndugu Mwita Waitara, pia diwani wetu wa kata ya Sirari ndugu Amos Agara Nyabikwi, ambaye tunaamini kwamba amekuwa akisukuma maendeleo kutufikia huku katani kwa kipindi chote. Tunaamini kwamba tuna miradi mingi ambayo tunaamini kwamba kwa sisi kama CCM hatuhitaji kuona upinzani unaongoza ndani ya kata hii. Tunaamini kwamba miradi hiyo itasuasua na itakuwa na upigaji mwingi. Tuna mradi mkubwa wa maji, lakini pia tuna mradi mkubwa ambao tunaenda kuanzisha sasa hizi kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi ambao tunaamini kwamba inaenda kufungua wigo pia kwa ajili ya wanafunzi wetu kupata elimu ndani ya kata ya Sirari.
Naitwa Malson Harun Marwa, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sirari. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wana CCM wote walioweza kuitika wito na kufika katika kuwapeleka wagombea wetu kuchukua fomu. Na kwa namna ambavyo wamekuja kwa wingi na mbwembwe tulizokuwa nazo, naamini sana kwamba hii ni picha halisi itakavyokuwa siku ya uchaguzi, sisi tukienda kushinda dhidi ya hao wanaotaka kushindana nasi. Tumetuma salamu kupitia hili, lakini hatuishii katika kuchukua tu, na siku ya kurejesha tutakuwa na paredi ya namna hii, lakini tutaibadilishia vionjo ili wananchi wasiboeke na sisi.
Jina langu naitwa Kevin Masiaga, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sirari. Nipende kusema tu kwamba leo tulikuwa na zoezi moja, zoezi la kuchukua fomu kwa wale ambao waligombea nafasi ya viongozi wa serikali za mitaa katika nafasi mbalimbali. Na kwa kile ambacho kimeonekana katika kata yetu ya Sirari, ni dhahiri kwamba tunamdhihirishia rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba sasa hivi Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Sirari au wananchi wote wa kata ya Sirari wamekiamini Chama cha Mapinduzi. Ndio maana wamejitokeza kwa wingi sana kwa ajili ya kusindikiza hao viongozi ambao wamekuja kuchukua fomu hizi za kugombea nafasi mbalimbali katika serikali yetu ndani ya kata hii ya Sirari.
Sirari oye! Mpakani oye! Kanisani oye! Sokoni oye! Chama cha Mapinduzi! Mama Samia moto moto! Mama Samia moto moto! Asante.
Sana. Kwa majina yangu naitwa Victoria Gerald Mapesa, ni diwani viti maalum tarafa ya Inchugu ninayeishi kata ya Sirari. Kwa namna ya pekee kabisa nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyinyi nyote wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa umoja wetu kata ya Sirari kwa zoezi ambalo tumelifanya leo kwa muungano. Toka mwanzo tumeshiriki kwa umoja mpaka sasa tunaenda kuhitimisha. Tumeweza kushiriki na wagombea wetu kuwapeleka kila mmoja katika kijiji chake kwa ajili ya zoezi la kuchukua fomu kwa ajili ya kutetea nafasi kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Nipende tu kusema kwamba viongozi wetu ambao leo mmechukua fomu, hamuendi kugombea. Sisi tulikuwa na nafasi hizo, bali tunaenda kutetea nafasi zetu tulizokuwa nazo. Lakini kwa sababu ya kazi kubwa tuliyoifanya kwa kushirikiana na Mama Samia, miradi mingi iliyotekelezeka pamoja na Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Mwita Waitara na sisi madiwani wa Chama cha Mapinduzi, nikianza na Mheshimiwa Amos Sagala Nyabikwi na mimi mwenyewe kushirikiana kwa mmoja wetu na mimi pia Mheshimiwa Victoria Gerald Mapesa, tumeweza kufanya kazi nyingi na viongozi wetu wenye viti wa vijiji na vitongoji waliokuwepo wamesimamia kazi nyingi za maendeleo, kazi inaonekana. Sasa sisi tuna mtaji, tumepata mtaji ambao wanaenda kuuza Chama cha Mapinduzi. Tumepata mtaji wanaoenda kuuza duka la Chama cha Mapinduzi. Rai yangu kwa kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, naomba tuungane kwa pamoja ili tuweze kuwasaidia, tuweze kuliuza duka la Chama cha Mapinduzi na hatimaye tulete kura za ushindi.
Wagombea oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mwikwabe Waitara oye! Mheshimiwa Victoria Mapesa oye! Mheshimiwa Diwani Sagala oye! Chama cha Mapinduzi wataweza? Ndugu zangu wanachama Chama cha Mapinduzi na viongozi wote tuambatana na mwenyekiti wa CCM na katibu wa CCM, nataka niwaambie leo tumechukua fomu wagombea wetu wa vijiji na vitongoji na serikali, wajumbe. Jambo letu ni moja. Mwanachama yoyote duniani, chama chochote duniani, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi hapa kati ya Sirari ni kushika dola. Ni wangapi wanataka kushika dola? Ili tushike dola, ili tushike serikali, tuongoze vijiji na vitongoji, ni wajibu wote. Tulikuwa kwenye mchujo wa Chama cha Mapinduzi, tumepata sasa wagombea wanaoenda kupeperusha bendera ya CCM. Sasa rai yangu kwa Chama cha Mapinduzi, ninawaomba chonde chonde, aliyeshinda ni mwana CCM, aliyeshindwa ni mwana CCM. Sasa tunatafuta dola. CCM oye! Na wanachama leo mmejitokeza wengi kwa wingi sana, lakini kwa sababu moja kwamba Mama Samia Suluhu Hassan kuna kazi ameitenda ndani ya mji wa Sirari. Mama Samia Suluhu Hassan kuna kazi ameitenda kila kijiji, kila kitongoji. CCM oye! Semeni siseme? Mimi naombeni tarehe 27 mwezi wa 11, ninaombeni kama tulivyojitokeza kwa vitongoji, kwa vijiji, kila mmoja ajitokeze kuleta watu kwa ajili ya kuwapigia viongozi wetu. CCM oye! Mimi rai yangu ni kuwaomba kwamba leo tumechukua fomu, tarehe 1 tutarudisha fomu kwa kishindo kama jinsi tulivyochukua. CCM oye!
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765.
65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.